Assalamu alaikum, hi everyone. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote nitakayoposti. Leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kupika mchuzi mtamu wa nyama. Mahitaji ni njegere kibakuli kimoja ama kikombe kimoja, nyanya mbili nimesaga, tomato paste, kitunguu maji, cooking paste, nyama nimetumia nusu nimechemsha, karoti, pilipili boga, vitunguu maji pamoja na uzile, binzari na garam masala. Weka sufuria jikoni, washa jiko lako, weka mafuta, kisha eka vitunguu maji, changanya kiasi mpaka vianze kubadilika rangi. Chukua viazi, weka ndani yake, endelea kuchanganya, ikifuatia kuweka na spices zako ambazo ni garam masala, uzile na manjano. Endelea kuchanganya taratibu, hakikisha kwamba vitu vyote ambavyo umeweka vimechanganyika vizuri na mafuta na viazi vikolee viungo. Baada ya kumaliza kuchanganya vitu vyako kwa ukamilifu kabisa, utachukua karoti, utaweka kama hivyo ambavyo inaonekana. Halafu nitaweka na cooking paste, nimetumia vijiko viwili. Nitawaletea somo la kutengeneza cooking paste nyumbani ambayo unaweza kutumia ndani ya miezi miwili mpaka mitatu. Baada ya hapo nitaweka nyanya ambayo tayari nimeshaisaga, nitafunika, kisha nitaweka stock yangu ya nyama. Mchuzi wangu utaonekana kama hivyo kwa hatua ya awali. Nitafuatia kuweka na nyama ambayo tayari nimeshaichemsha. Nitaweka chumvi kijiko kimoja cha chai, sababu nyama tayari nilichemsha na chumvi, kwa hiyo sikutaka kuweka chumvi nyingi. Kisha nitafuatia kuweka njegere pamoja na pilipili boga zangu. Nitachanganya kidogo zichanganyike, sababu nyama tayari imeshaiva sana, kwa hiyo sitataka nichanganye sana nyama yangu isije ikavurugika. Halafu nitachukua nyanya ya mkebe kiasi tu nitaweka, na mchuzi wangu utaonekana kama hivyo. Nitaufinika na kuuacha kwa muda wa dakika 5. Baada ya dakika 5 kuisha, mchuzi wangu utakuwa tayari umeshaiva na utaonekana kama hivyo. Nitaweka katika bakuli. Huu mchuzi unaweza ukalia kwa wali, mahamri ama chapati. Ni wewe mwenyewe na jinsi ambavyo utajipangilia nyumbani kwako, unataka kula vipi. Mpaka muda mwingine tena, kwaherini. Bye.